Wasukuma wana usemi usemao usiku mwaka. Pengine Tobias Mwesiga Richard anaweza kuwa anaelewa vizuri maana ya usemi huu, sababu mengi yanaweza kutokea ndani ya usiku mmoja. Usiku wa jana Tobias alilala na furaha ya uteuzi mkubwa akiwa na umri mdogo tu. Aliteuliwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Nina uhakika baada ya jina lake kuwa miongoni mwa wateule wapya, simu yake ilikuwa busy kwa miito ya simu na jumbe fupi za watu wake wa karibu wakimpongeza kwa kula shavu hilo. Kama ni mtu mwenye familia, basi pengine usiku wa jana mke na watoto wake walikuwa ni wenye furaha wakisherehekea kichwa cha familia kuula. Hata hivyo, furaha ya Richard imedumu kwa masaa machache tu. Alipoamka asubuhi ya leo amekuta mwana si wake. Uteuzi wake umetenguliwa. Tangazo la utenguzi wake limesema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Bwana Tobias Mwesiga Richard. Kufuatia uamuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia amemrejesha Dr. James Mataragio kuendelea kuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC. Dr. Mataragio ndiyo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC kabla ya uteuzi wa Bwana Mwesiga kutangazwa hapo jana tarehe 4 Aprili 2021. Dr. Mataragio anaendelea na majukumu yake mara moja. Wakati huo huo, uapisho wa viongozi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia hapo jana tarehe 4 Aprili 2021 utafanyika kesho tarehe 6 Aprili 2021 kuanzia saa 4 asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Ama hakika Jumapili ya Pasaka iliyomalizika kwa shangwe na ndelemo kwa Mwesiga imepokelewa na Jumatatu ya Pasaka yenye fedheha kubwa toka kwa wananchi wa mtandaoni wanaomkejeli. Hayo ndio yanaitwa maisha.